Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Jamani, tunaingia mwaka mpya, lakini huu mwaka sio kwamba mambo yanabadilika. Maisha ni yale yale. Nyumba unayolala itabaki ni ile ile, kitanda unacholalia huenda kabaki ni kile kile, na mashuka ni yale yale, na kama hujafua itaendelea kunuka vile vile. Kitakachobadilika sana katika mwaka ni kwamba umeongeza mwaka mwingine. Waliokuwa na 20 wanapata 21, waliokuwa na 60 wanahesabu 61, na kadhalika na kadhalika. Kwa lugha nyingine, unakufa pole pole, unapiga hatua kuelekea kufa pole pole. Kama ni nywele, baada ya muda zitaanza kuisha kama za kwangu. Kama ni macho, huenda akaacha kuona kama ya kwangu, na wengine meno yataanza kung'oka. Ni kawaida. Lakini pamoja na haya yote, kwa mwaka huu tuweke malengo gani? Kila mmoja unawezekana na malengo yako kwa mwaka huu, kila mmoja. Lakini mimi nikakaa nikatafakari, nikaona kwamba niwapitishe pamoja ili haya yakusaidia walau kutafakari mambo fulani kwa mwaka huu. Sasa haya mambo ni yapi? Hivyo niwaalike kila mmoja haya walau yatafakari kidogo mwanzoni mwa mwaka, ikiwezekana yakusaidie kwa mwaka huu. Haya mambo yafuatayo. La kwanza, mwaka huu jitahidi kukua kiroho. Jitahidi kukua kiroho. Yaani kujitahidi kuzaliwa upya katika maisha ya kiroho na kuepuka nafasi za dhambi na mazoea ya dhambi. Jitahidi. Kama ulikuwa na mwelekeo sana wa dhambi, jitahidi kupunguza, ikusaidie kukua kiroho. La pili, kwa mwaka huu acha kuishi kwa mazoea. Maisha yanahitaji mazoea. Maisha yanahitaji kila siku uchekeshe akili na kuona kwamba unapambanaje na changamoto zinazokuja mpya. Ukiishi kwa mazoea, zikija changamoto mpya zitakudondosha. La tatu, pamoja na kuandikia mzime simu, mfungue mioyo yenu, bado simu yenu mnaviacha wazi. Usiishi kwa kumbukumbu za waliokukosea mwaka uliopita. Kama kuna watu walikukosea, kuna watu walikuudhi, chukua kama somo. Jua kwamba na binadamu wa hivyo wapo. Najua mnanichokoza leo, sichukingo. Mwaka mpya nianze na hasira za nini? Sichukii. Hivyo usiishi kwa kumbukumbu za waliokukosea. Chukua hiyo kama somo. Namba 4, usiishi wa kutegemea miujiza. Fanya kazi na uwe mbunifu kwenye kazi zako. Usiishi wa kutegemea miujiza. Namba 5, Usiogope kuchekwa unapojenga msingi wa kesho yako. Msingi wa maisha yako na kesho yako iliyo bora unaijenga mwenyewe, iwe ni kiroho, kimwili. Hivyo unapojenga msingi wa kesho yako, kama ni kusali kila mara, kuhudhuria misa, sijui nini, usiogope kuchekwa. Jenga msingi ulio bora wa kesho yako. Namba 6, jitahidi kuliishi neno la Mungu na kujenga mahusiano mema na Mungu ili uweze kukua kiroho. Namba 7, tambua hakuna anayeweza kubadilisha maisha yako, ni Mungu na wewe mwenyewe. Hakuna mwingine atakayeweza kubadilisha maisha yako, ni Mungu na wewe mwenyewe. Hivyo kama una kilema fulani ambacho unafikiria unaweza kukibadilisha, muombe Mungu kifanyie kazi. Hawa wengine wanaweza kukushauri tu, lakini atakayefanya uamuzi wa mwisho ni wewe mwenyewe. Namba 8, jifunze kutoa sadaka kwa Mungu kulingana na kipato chako na Mungu anayekujalia. Namba 10, using'ang'anie kuishi na watu au kukaa mazingira fulani ambayo Mungu amesha kuonyesha mara kadhaa kwamba hayakufai au hawakufai. Using'ang'anie kuishi na watu au kung'ang'ania kukaa mazingira fulani ambayo Mungu amesha kuonyesha hawa hawakufai au hawakufai, utakuja kujuta. 11, jitahidi kuyagusa maisha ya wengine kwa wema, hata kama ni kidogo. Wema ni mtaji, utakuja kukulipa wakati ambao hutegemei. 12, linda maisha yako na afya yako na moyo wako, kwa maana ndio mtaji wako. Namba 13, jiandae kwa mabadiliko katika maisha. Mabadiliko yanaweza kuja wakati wowote unaotegemea na usingetegemea, yatakuja. Hivyo jiandae kwa mabadiliko katika maisha. Inawezekana mabadiliko ya afya, afya ikayumba, mabadiliko ya uchumi, uchumi ukayumba na kadhalika na kadhalika. Jiandae kukabiliana na hilo. Na usipojiandaa, mabadiliko yakija yatakubadilisha na huenda yakakutoa barabarani kabisa. 14, malengo yoyote utakayoweka, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili, kumbuka we mwenyewe huwezi kuyafikia bila Mungu. Hivyo malengo yote utakayoweka, mshirikishe Mungu na muombe Mungu akusimamie na kuongoze kuyafikia. 15, hapa naweka msisitizo. Jiepushe na tamaa. Jiepushe na tamaa maishani mwako. Iwe ni tamaa ya kupata mali ya haraka haraka, tamaa za kimwili au tamaa yoyote. Jiepushe na tamaa. Binadamu asiyeweza kudhibiti hisia zake au asiyeweza kudhibiti vionjo vyake, siku zote anaishia kuharibikiwa. Iwe ni mzee, iwe ni kijana. Jiepushe na tamaa, hasa ya kufikia mambo ambayo unajua kwa uwezo wa kawaida huwezi kuyafikia, kwa kulazimia kutumia na njia zingine ambazo hazifai. Jiepushe. La mwisho, ili nitaliongea kirefu kidogo, Jiepushe kuvujisha siri zako. Jiepushe kuvujisha siri zako. Shetani huwatumia binadamu wengine ili kuwaharibu wengine. Shetani hawezi kuzijua siri zako bila kumwambia. Mungu anapokuumba wewe hashirikiani na shetani. Mungu toka mwanzo alisema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Hakushirikiana na shetani. Ila shetani akipata siri zako anazitumia sasa kukuharibu. Samsoni nguvu zake zisingeeleweka kwamba ana nguvu nyingi alizopewa na Mungu mpaka alipobujisha siri kwa Delila na shetani akamtumia. Waweza kutoa siri zako kwa mtu ukifikiri ni mtu mwema na unayemwamini, huyo huyo akatumiwa na shetani kukuharibu. Na mara nyingi shetani atamtumia mtu ambaye ni wa karibu yako. Hivyo jiepushe kuvujisha siri zako. Ukibaki nazo siri zako, shetani hana uwezo wa kuzifikia. Lakini ukizitoa kwa mwingine, shetani atamtumia huyo huyo ili kukuharibu. Mwaka mpya umeanza. Tunayo mengi mbele yetu, lakini haya machache yatuongoze kukabiliana na yote tutakayokutana nayo katika mwaka huu. Mungu na atubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.